Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tumemwondoa Aishi, tunamwandaa nani? Ni swali gumu wanalojiuliza baadhi ya watu kuhusu nafasi ya mlinda mlango wa timu ya Tanzania. Taifa Stars inapitia nyakati ngumu katika lango lake kwenye nyakati hizi. Kipa aliyezoeleka kwa muda mrefu hapati nafasi ya kuitwa ni Aishi Manula. Mapema kusema, lakini Aishi amepoteza nafasi katika lango la Simba. Hii ndiyo imefanya apoteze nafasi katika lango la Stars. Inasikitisha. Lango la Stars liko chini ya Ali Salim ambaye hatoshi kusimama katika eneo hilo. Mara kadhaa kocha wa muda wa kikosi hicho Hemedi Morocco aliwahi kusema changamoto anazokutana nazo katika eneo hilo. Hadi juzi ameita kikosi na amerudia tena. Ukimsikiliza kocha Morocco unajua kabisa kuna tatizo mahala katika nafasi ya mlinda mlango. Shida siyo Aishi kutokuitwa kikosini. Kama nchi tumemwandaa Aishi mwingine na kufanya tumpuuze Aishi huyu. Swali ni gumu, majibu ni magumu pia. Lango la Stars tumeliweka rehani. Langoni ni nafasi nyeti katika timu ya mpira. Kinachoendelea sasa ni sinema na maigizo katika eneo hilo. Kama nchi tujadili katika picha kubwa nafasi ya Stars. Ali Salim hafungwi mabao mengi na si kama Aishi akicheza ndiyo Stars inashinda na haifungwi, la hasha, lakini uwepo wake langoni unafanya tuamini golini kuna mtu wa kutupa amani. Aishi ana mengi ya kumfanya Ali Salim amtazame kama kioo chake cha kujifunza. Aishi ana uzoefu, amecheza mechi nyingi kubwa za ushindani. Ukweli mchungu, Ali Salim sifa hizi hana. Aishi alianza taratibu Stars akikipokea kijiti kutoka kwa kaka zake Ali Mustafa Barthez, Deogratias Munish Dida na Juma Kaseja. Hawa kwa kiasi kikubwa wamemjenga Aishi kuwa mmoja wa makipa mahiri waliowahi kutokea katika ardhi yetu. Ali Salim hajapita njia hizi. Hapa ndio wasiwasi wa watu wengi unapokuja. Unadhani kwa nini hawajalalama kipindi kile Kaseja alipokuwa haitwi Stars nyakati zile za Aishi Manula? Ni kwa sababu tayari Aishi alikuwa tayari kabeba majukumu makubwa ya kinchi. Tazama leo tunaenda katika mechi za ushindani, lakini hatuna uhakika na kipa wetu. Kipa bora anakupa vitu vingi katika mechi za ushindani. Anakupa utulivu, anapanga mashambulizi, ni kiungo muhimu katika timu. Ali hakupi uhakika huu ambao Aishi anakupa bila shaka. Katika muda huu ambao Aishi anaendelea kujitafuta, angeweza kuitwa kikosini na kuwapa kitu hawa wakina Ali katika uwanja wa mazoezi. Sio lazima aitwe na acheze katika kikosi cha kwanza, lakini uwepo wake katika timu kilikuwa kitu kizuri. Aishi ni mkubwa dhidi ya Ali Salim, mkubwa dhidi ya Yona Amos, mkubwa dhidi ya Abu Twaribu Hamidu Msheri, mkubwa dhidi ya Zuberi Foba. Kuna kitu vijana hawa wangekipata wangekuwa na Aishi kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kinachofanyika sasa, Aishi hajaitwa. Makipa waliopo hawana uzoefu wa kusimama katika lango katika michezo mikubwa na migumu. Ngoja tuone, lakini tusiache kujiuliza, tumemwandaa nani kumpokea Aishi kijiti? Makala hii imeandikwa na Abduli Mkeenge Mkunga na kusomwa nami Betha Mswaga binti Kigori.